Yanga ni wazuri Yanga.
Angalia kwanza kinga. Unajua tumekuja Arusha. Sasa nimekuja Arusha kwenye jiji la Malaha, na wewe mwenyewe unasikia jiji la watalii na utalii wenyewe kama unavyouona.
Yaani
Bwana, tunaona utalii huu. Hebu angalia ngali ngali namna hii. Unatokaje? Unatokaje Arusha kaka? Kwa hiyo huku Arusha nitaendelea kuja nikiwa kama rais wote Tanzania. Unavyosikia jiji la kutalii, kutalii kwenyewe kama huku. Yaani tumetalii mpira na tumetalii na vitu kama hivi. Mambo hayo unayapata Ngorongoro kule, lakini hapa Shabedi Amani Karume unayapata mambo kama haya. Kwa hiyo sasa ule utalii wetu tumeshamaliza utalii wa kwanza ambao unaona tumeshamkunguta huyu alotuleta huku kwenye uwanja kwanza uwanja wenyewe kaka sio rafiki baba, mpira unapiga uende kwa kaka. Unaona kuna mpira ulikuwa unapiga unaenda kwa Max Nzengeli, mwisho wa siku unaenda kwa Boka. Wewe ushawahi kuona mpira unapiga uende kwa Max Nzengeli, mwisho wa siku unahama unaenda kwa Boka. Unapiga uende kwa Aziz Ki unaenda kwa Chama. Unapiga utoke kwa Chama uende kwa Mkude, unahama unaenda kwa Mzize. Wewe uone kama pass kwa pass. Unasema ndio maana nimekwambia hivi, sometimes mpira ulikuwa unatamani hata kumfuata Chama huko nani Mkude huko huko aliko. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba uwanja ulikuwa sio rafiki. Lile rafiki yangu lile ambao nalitaga pikipiki boxer au ambaye na wewe unaona alikuwa anatimua vumbi, unazozijua anatimua hata umo. Hata sasa tunamwona huyu amehama kule KMC Mwenge kule. Kwenye uwanja ule umekaa tambalale kama kioo. Mwisho siku kaja kutuleta kwenye uwanja umekaa kama nyoka nyoka. Mwisho siku lakini tumemkanda umo umo. Kwa sasa kuna wapuuzi wachache sasa hivi utasikia kwenye comment Yanga yashinda goli moja tu. Na mimi akiniuliza nimeshinda goli moja tu, namkumbusha tarehe 19 imekufanya goli moja mpaka leo unazungumzia goli moja. Sasa hivi unakwenda wiki ya tatu sasa hivi analalamika goli moja tu. Kwa hiyo hili goli. Alafu sasa nikiangalia ile jezi nyekundu nakumbuka ile nilocheza naye tarehe 19. Kwa hiyo tarehe 19 naileta huko Arusha. Kwa hiyo naona jinsi gani kwamba kwanza tumechukua pointi tatu muhimu. Kwa hiyo nilichokuwa nakitaka mimi nipunguze lile gepu la Black Star. Na ni kweli nimepunguza gepu la Black Star. Nimeshinda mechi hii, imebaki pointi moja na safiri na kwenda Zanzibar. Chuki 30 ndugu zangu habari na kwenda kumkunguta na mshusha kwa mikono yangu na kwenda sasa hivi mimi nagonga na kunguta na dufua. Sasa yule sana sema kwenye msimamo wa ligi ashuki tarehe 30, asiposhuka Black Star niulizeni kwa nini hajashuka. Tarehe 30 ni siku ya kwenda kumpeleka mtu mabonde kuinama kaka. Nimekwambia hivi tena, kanipeleka nyumbani kwenye uwanja ambao una mtelezo kaka, anatokaje Black Star tarehe 30? Yaani mpaka sasa hivi na nikiangalia kwenye msimamo wa ligi ananing'inia kama embe, ananing'inia kama mtu ananing'inia kwenye kamba kwa nikiangua Black Star. Tarehe 30 na mimi nilikuwa namtaka Black Star nende nikamshushe kwa mikono yangu. Sasa tarehe 30 afe munu afe mang'ati na kwenda kukamata msimamo wa ligi. Yaani tarehe 30 afe munu afe mang'ati, naenda kumkunguta na kwenda kukamata msimamo wa ligi, naanza kuomba makoti na kombe kabisa TFF. Hey, yani tarehe 30 namkunguta yule Black Star na mdufua na mshusha kwenye kipi mbiga. Baada ya hapo naomba makoti, naomba na koti kabisa. Hey,